Ndani ya kipindi kizima cha Sifa Asubuhi. Mimi naitwa Albert Mwanyasi. Msikilizaji, awamu ni ya tatu, awamu ya tu ya Weke Bayana, msikilizaji, ambapo nilikujuza kwamba katika awamu hii tutakuwa na wageni ama na mgeni ndani ya mjengo, bila shaka msikilizaji, tukidadavua maswala ya uhifadhi. Alright, maswala ya uhifadhi manake ni maswala muhimu sana. Kaunti yetu ya Taita Taveta iko na asilimia 61 hiyo ni maswala ya uhifadhi, na tupo hapa kwa ajili ya mazungumzo hayo msikilizaji. Nikujuza kwamba tutakuwa na afisa kutoka katika shirika la kuhifadhi wanyamapori KWS. Nitakuwa naye Kilodi Ndorosi. Huyu ni warden anatoka katika shirika la kuhifadhi wanyamapori. Bila shaka msikilizaji, tuangazie kuhusiana na masuala ya uhifadhi na masuala ya wanyamapori katika kaunti yetu, maanake Makueni vile vile kuna uhifadhi unafanyika kule, Kilifi unafanyika pale, Kajiado inafanyika kule, bila shaka, na hivyo inakuhusu kwa njia sawasawa zaidi. Iwapo una swali lolote, anza kulituma mapema mapema. Nambari ya simu na WhatsApp ni 0113770266, kisha kuna SMS ambayo unaweza kuitumia 011371 9439. Ukituma ujumbe wako msikilizaji, nitakuwa nauliza hapa swali lako kwa njia sawasawa zaidi. Mkaribishe mgeni wangu ndani ya studio zetu ambaye kishafika tayari, tuanze kuzungumza naye. Labda manake nishakutambulisha, lakini kuna vyeo vyenu vingi ambavyo huwa mpo navyo pale ndani ndani na naweza kuwa sijaisema sawa. Karibu sana Bwana Ndorosi, ujitambulishe kisawasawa ndio tuanze kipindi chetu cha Sifa Asubuhi.
Asante sana bwana mtangazaji. Kwa jina najulikana kama Ndorosi Kilodi. Nafanya shirika la huduma kwa wanyamapori, kitengo cha huduma kwa jamii.
Ndio. Ehe.
Hiki ndio kitengo ambacho kinahakikisha kwamba
Ndio.
mwananchi na analindwa mali yake na pamoja pia kushughulikia wale wanyama ambao wanatoka nje ya hifadhi za kitaifa, kuhakikisha kwamba wako salama na mwananchi na mali yake pia iko salama.
Ndio. Ehe.
Tuko katika eneo pana la Tsavo na sisi tuko pale Voi Sofia, hapo ndio ofisi yetu iko, lakini tunahudumia wananchi wote wa gatuzi la Taita Taveta.
Ndio.
Naam.
So tukizungumzia kuhusiana na masuala ya Tsavo, na imani kwamba Tsavo haipo Taita Taveta peke yake, labda mnakwenda kule Makueni, mnakwenda kule Kajiado na masuala kama yale.
Naam, kwanza ifahamike wazi kwamba shirika la huduma kwa wanyamapori ni kitengo cha serikali ambacho kimejukumiwa jukumu la kusimamia wanyamapori popote pale walipo nchini Kenya, tukiongozwa na sheria ya Wildlife Act.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sisi tunapatikana kila mahali, kila ukienda mahali ambapo wanyamapori wapo, sisi tupo.
Nyinyi mpo.
Tunaenda mahali wanyamapori wapo. Ndio tuko na hifadhi ambazo zimetengwa za kitaifa, lakini pia kuna wale wanyama ambao wako nje ya hifadhi za kitaifa.
Ndio.
Sasa mahali wapo sisi tupo, manake lengo letu ni kumhudumia yule mwananchi na kulinda yule mnyama pia awe salama na mwananchi na mali yake iwe salama.
Ndio.
Kwa hivyo sisi katika eneo la Taita Taveta tunashughulikia sehemu yote hii ya gatuzi la Taita Taveta, lakini pia ukienda pande za Makueni na sehemu zingine za Kajiado na taifa lizima kwa ujumla, utapata watu wetu wako hapo.
Ndio. Alright.
Naam.
Asante. Tuanze moja kwa moja kuhusiana na masuala ya uhifadhi. Tunapozungumzia masuala ya kuhifadhi, ni wanyama, ni miti na masuala kama yale. Lakini kabla ya tufike katika miti, nataka tuanzie hawa kwa wanyama. Wanyama gani ambao KWS inahakikisha kwamba inahifadhi ama inachunga?
Kwanza unajua sisi kweli tunaitwa shirika la huduma kwa wanyamapori, lakini sisi hatuhudumii wanyama, tunahudumia taifa na ulimwengu mzima kwa ujumla.
Ndio. Ehe.
Ni vile tu jina linasema wanyamapori, lakini kwa ujumla ni kitu kinahusiana na mambo ya mazingira.
Ndio. Ndio.
Miti ikiwa hapo ndani, wadudu na kila kitu ambacho viumbe ambavyo viko ulimwenguni huu ndio tunahudumia pamoja na binadamu.
Ndio.
Tusiangalie sana mambo ya wanyama, manake ndio hapo watu wanasema kwamba sisi tunajali wanyama zaidi kuliko binadamu.
Ya wanyama.
Hapana, sisi tunashughulikia mambo ya mazingira, uhifadhi wa mazingira.
Tutafika hapo kwa binadamu. Ndio. Ehe.
Naam. Na unapata kwamba hata naona nyinyi mnajiita ni chemichemi, chemichemi ya uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai.
Sisi ni pumzi ya uhai. Ndio, sisi ni pumzi ya uhai, ndio.
Basi sisi pia tunachangia katika hiyo pumzi ya uhai kwa kulinda mazingira, na mazingira ambayo inahusisha miti na wanyama walio ndani yake pamoja na mito na maziwa.
Ehe. Okay. Ndio.
Naam.
So mito na maziwa vile vile mnahusika katika kuhakikisha kwamba mnayachunga.
Tuko hata baharini tuko tunachunga pia mito na maziwa.
Okay.
Naam.
Hawa wanyama specifically, hata kama si wote, lakini wale wanyama ambao unahakikisha kwamba shirika la KWS inachunga ni wanyama aina gani?
Nataka kuwa wazi kabisa hapa kwamba sisi tunashughulikia ama tunachunga wanyama wote ambao si wa kufugwa.
Wote.
Yule mnyama ambaye si wa kufugwa sisi tunamchunga, tunamlinda, tuhakikisha kwamba ako salama na pia haleti madhara kwa mwananchi. Naam. Hakuna mnyama yule ambaye tunachunga zaidi ya mwingine, ni wanyama wote pamoja na mazingira kwa ujumla. Naam.
So kuna mnyama kwa mfano unaitwa squirrel.
Ndio.
Bado vile vile anachungwa na KWS.
Sheria pia inamchunga, hata si KWS, sheria inamchunga.
Aya, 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 aya.
Hata yule mnyama mdogo, hata sisimizi. Nafikiri kama umejaribu kufuatilia vyombo vya habari, kuna wenzetu walijaribu kupeleka hawa wadudu wadogo kama sisimizi nje ya taifa.
Ndio.
Walifikiri tu ni mdudu ambaye hana maana, lakini walijipata wako korokoroni na wakafungwa.
Ndio.
Naam. Kwa hivyo kila mnyama ana haki yake na anastahili kutunzwa. Ile ambalo tunafaa tujue ni kwamba kila kiumbe hapa duniani, kidogo kama sisimizi ama kikubwa kama ndovu ama yule mnyama ambaye alipotea anaitwa dinosaur, ana umuhimu katika ulimwengu huu.
Ndio. Ndio. Okay.
Mungu hakumleta bila sababu, ana sababu yake. Kwa hivyo kila kiumbe kinastahili kutunzwa na kulindwa. Naam, maana zinachangia katika maisha yetu ya kila siku. Kila kiumbe kina mchango wake.
Kwa hivyo mtu akipatikana ameua squirrel, kuna kifungu cha sheria ambacho kinaweza mchukulia hatua?
Naam, unaweza chukuliwa hatua. Lakini sisi kama shirika la huduma kwa wanyamapori, kwanza jukumu letu sana ni kuelimisha.
Ndio. Ndio.
Tuelimishe mwananchi kwa nini tuhifadhi na ni nini kinafaa kuhifadhiwa. Kwa hivyo elimu ni bora zaidi, maanake kuna mwananchi pale nje anaweza kuona kama yule squirrel ama nyoka ni wanyama wa usumbufu ama hana maana.
Ndio.
Na hata akimuua hana hatua ambayo anaweza kuchukuliwa.
Wanyama hatari vile vile. Ndio.
Ni watu wengi hawana ufahamu. Sasa ni jukumu letu kwanza, kabla tuchukulie mtu hatua, ni vizuri tueneze hiyo elimu kwamba kila kiumbe kinastahili kutunzwa na kila kiumbe kinalindwa na sheria. Naam.
Na kila kiumbe vile tunasema maisha ya binadamu kwa sheria yanatoshana. Katika wanyama vile vile inatoshana? Ama makosa ya ndovu na makosa ya squirrel ni tofauti?
Okay, sawa.
Na punishment zao ziko
Swali nzuri kabisa bwana mtangazaji.
Ndio.
Katika hata sheria ile ambayo natulinda sisi katika sheria za Kenya, sheria imewekwa vitengo tofauti tofauti na viwango vya adhabu kulingana na ile kosa umefanya viko tofauti kulingana na umuhimu wa kile kitu ambacho ile kosa ambalo umefanya ama umuhimu kwa hicho kitu katika ulimwengu.
Ndio. Ndio. Kweli. Umefanya.
Ukija pia kwa wanyamapori, wanyama wamewekwa kwa vitengo tofauti tofauti, na kuna wale wanyama ambao wameangaliwa zaidi kwa sababu ukiwaangalia kwamba labda maisha yao kwa hatarini, wanaweza kuangamia.
Ndio.
Hao wamepewa ulinzi mkubwa zaidi na sheria yake kidogo ina uzito, kwa sababu ukiwaangalia labda idadi yao inazidi kupungua duniani na wana umuhimu zaidi katika dunia.
Ndio.
Sasa utapata kwamba wewe unapokuwa kwamba umeua ama umejeruhi mnyama hawa ambao wako karibu kuangamia, adhabu yake ni kubwa zaidi.
Ndio.
Naam, kuliko wanyama wengine ambao labda kama sungura, swara, adhabu yake ni kidogo, lakini ukigusa mnyama kama ndovu, simba, wanyama kama ndovu, adhabu yake iko juu.
Ndio. Ndio.
Naam.
Lakini kuchungwa wanachungwa sawa sawa.
Wote wanachungwa sawa.
Tuingie katika masuala ya miti, maanake vile vile miti ni resource nyingine ambayo ni muhimu sana katika taifa letu na katika dunia nzima.
Naam.
Na vile vile mnahusika katika kutunza na kuhifadhi hii miti. Najua tu utanijibu uniambie kila mti mnachunga. Lakini kuna miti specifically ambazo huwa mpendi mchezo nazo.
Kama vile umesema tumeongea mambo ya wanyama.
Ndio.
Kwa miti pia hivyo hivyo, kwa sababu kuna miti ambayo inalengwa sana, watu wanaitafuta sana kwa aidha kufanya biashara ama kwa shughuli zingine mbalimbali.
Ndio.
Miti kama hiyo isipotunzwa itaangamia, itapotea.
Ndio.
Sasa pia katika sheria pia hiyo miti pia imepewa umuhimu zaidi kuliko miti mingine, ndio isije ikaangamia. Maanake isipochungwa na kuhakikisha kwamba kutakuwa na adhabu kali zaidi, hiyo miti itaangamia na itatokomea katika historia yetu. Mti kama vile sandalwood ni mti ambao unaonekana kama hauna maana, lakini ni mti unatafutwa sana.
Kweli kabisa. Kweli.
Iko katika kile kitengo cha miti ambayo inachungwa zaidi ulimwenguni. Naam.
So ukipatikana umekata mti wa sandalwood na hizi miti zingine, adhabu ni tofauti vile ulivyosema.
Adhabu ni tofauti kulingana na kile vile imetengewa sheria, kwa sababu lazima kuna vile vitu vina ni kama vile kwa binadamu, utapata mtoto anachungwa zaidi kuliko mtu mzima, kwa sababu unaona ako hatari ya kudhulumiwa zaidi kuliko mtu mzima.
Mtu mzima kweli kweli. Kweli kweli.
Na tunapoongea mambo ya wanyamapori, tusisahau kwamba ni wanyamapori pamoja na mimea na miti ambayo iko hapo.
Na miti.
Tusiangalie swala la wanyamapori peke yake, maanake hivi vitu viwili hatuwezi tenganisha. Hatuwezi tenganisha misitu na wanyamapori.
Kweli.
Naam.
Mnyama wa pori anaishi kwenye misitu. Hapa sasa swali ndio linakuja sasa, tuulizane kuhusiana mbona tunachunga sana, mbona hizi miti mnazichunga sana, mbona hawa wanyama mnawachunga sana? Tutafika kwa binadamu, lakini kwa sasa hizi miti na hizi hawa wanyama.
Naam, kwanza lazima tujue kwamba vile vile nilikuambia sisi tunachunga, nimesema pia sisi ni pumzi ya uhai katika kile kazi ambayo tunafanya, tunawezesha maisha kuwa bora zaidi.
Ndio. Kweli. Ndio.
Katika afya ya binadamu tunahitaji hewa safi, tunahitaji maji safi.
Ndio.
Naam, sasa tusipochunga hii misitu, kesho hatutakuwa na mito, hatutakuwa na maziwa.
Ndio.
Wanyamapori wataangamia na sisi basi hatutakuwa tuko, kwa sababu mazingira yatakuwa yameharibiwa, miti imeisha, wanyama wameisha, na binadamu ndo ataisha wa mwisho, kwa sababu sisi tunakuishi kwetu kunategemea mito, kunategemea miti, kunategemea wanyamapori.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam. Kwa hivyo lazima tuwe na maji safi, tuwe na mazingira safi. Ndio tusipohifadhi hivi vitu, kesho hatutakuwa na maji safi, hatutakuwa na hewa safi, na magonjwa yataongezeka ulimwenguni.
Ndio. Ndio.
Naam.
Kwa upande wa wanyama, na nafikiri ni moja ya sababu vile vile kuu ambayo tunawachunga, maanake sio nyinyi pekee, hata sisi tuko wananchi wa kawaida wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanachunga wanyama.
Ni jukumu la kila mtu.
Inatusaidia katika kupata vile vile hela. Labda tuzungumzie kuhusiana na hilo, hususan katika upande wa serikali wanapata hela ambayo inatusaidia kupata maendeleo.
Utunzi wa mazingira, kando na kwamba unatusaidia katika hali yetu ya afya, ni pia unaongeza katika pato la kitaifa.
Ndio. Ndio.
Tukienda kwa misitu, misitu inatusaidia na madawa, na katika ule utafiti unaofanya unatoa ajira kwa watafiti wakati wanatafuta madawa na vitu vingine.
Ndio. Ndio.
Miti inaajiri pia wale watu ambao wanatafuta kama mbao.
Ndio.
Na tukija kama kwa wanyamapori, hii ni sekta ambayo imeajiri watu wengi sana katika taifa letu hili.
Ndio.
Maanake tukija katika moja pato kubwa la kitaifa ni inatokana na utalii.
Ndio.
Utalii ambao kwa kiwango kikubwa unachangiwa na wale wanyamapori na misitu ambayo tunachunga hapa kwetu nchini.
Ndio.
Ukiangalia kwa mfano, wacha tuanze na wale wageni wanaotoka. Mgeni anapotoka nje kule, wacha tusiongee mambo ya, manake inaleta faida kwetu pia sisi kama wananchi wa Kenya kwa kujifurahisha na kupata mazingira safi.
Ndio.
Lakini kuna ule mgeni ambaye atatoka taifa lingine atatamani kuja Kenya.
Ndio.
Kwanza anatamani kuja Kenya kuona vile tunaishi, ana tamaduni zetu, atatamani kuja kuona misitu yetu na wanyamapori ambao wako hapo ndani.
Ndio. Ndio.
Manake sehemu nyingi hawa wanyama wameangamia. Sasa sisi tunakuwa kivutio kikuu kwa sababu tuko na vitu vyote hivi, tumebarikiwa kupata hizi rasilimali ambazo mahali pengine hazipatikani.
Ndio.
Sasa kuna mgeni atatamani kuja Kenya ili kuja kujionea wanyama. Kuja kwake hivi atakuja kwa miguu, atahitaji ndege.
Ndio.
Ile ndege itatoka Kenya kwenda kumchukua ama itatoka kule kumleta huku.
Ndio.
Hiyo ni ajira tayari imepeana kwa rubani na wahudumu wa ndege pale.
Kweli.
Wakifika kwa uwanja wa ndege pale, kuna wahudumu pia wa uwanja wa ndege pale ambao wanahudumia wageni. Hiyo pia ni ule mnyama anachangia.
Ndio.
Ndio atoke kwa uwanja wa ndege aende kwa hoteli, atahitaji gari.
Ndio.
Ile gari imeajiri dereva na mwelekezi wa kitalii.
Kweli kweli.
Akienda kwa hoteli kuna wafanyikazi wengi pale, kuanzia yule anafagia mpaka yule ananyunyizia maua maji mpaka mpishi. Watu wote wale wako pale kwa hoteli wanategemea yule mtalii ambaye amekuja kwa sababu ya yule mnyamapori.
Ndio.
Naam, sasa kutoka pale tena kwa hoteli aende kwa mbuga za wanyamapori, atahitaji dereva na mwelekezi wa Wa kitalii.
Kweli.
Kwa ukienda kwa mbuga zetu za wanyamapori, kuna hoteli nyingi ambazo zimeandika watu wengi sana. Kwa hivyo ni sekta ambayo inachangia sana katika pato la kitaifa kwa ujumla. Naam.
Inachangia pakubwa katika kupata pato la kitaifa. Msikilizaji, saa 2 dakika ni 29 saa zetu za kata ya Afrika Mashariki, katika awamu ya tu ya Weke Bayana, nipo ndani ya studio zetu naye Ndorosi Kilodi ambaye ni afisa kutoka katika shirika la uhifadhi wa wanyamapori KWS. Tunazungumzia kuhusiana na maswala ya uhifadhi na tuko hapa bila shaka, endelea kutuma maswali yako kupitia nambari ya simu ambayo ni 01 13770266. Hiyo ni simu na WhatsApp. SMS namba ni 01137194 39. Nitarudi kwa muda usio mrefu, nataka nitumie sekunde 55 tupate tangazo kisha turudi tuendelee.
Gonjwa la saratani limekuwa mzigo kwa jamii ulimwenguni, hususan hapa barani Afrika. Wengi wamelazimika kuuza mali zao, mashamba na hata kuchangisha fedha kufadhili matibabu ya wagonjwa wao. Je, jinamizi hili tutalitatua namna gani? Karibu tusemezane kwenye kipindi Africa Challenge ndani ya Sifa FM kila siku ya Jumatano saa 2 hadi saa 3 asubuhi. Africa Challenge, kuelimisha na kuimarisha Afrika ya leo.
Tuishinde kansa, tuungane, tuungane, tupendane na tupendane, tusaidiane. Tuishinde kansa.
Bila shaka msikilizaji, kipindi cha Africa Challenge kimerudi na kitakuwa kinapeperushwa papa hapa ndani ya Sifa FM kuanzia tarehe 4 Machi ambayo itakuwa ni on Wednesday. Kumbuka kipindi hiki kitakuwa kinazungumzia masuala kadha wa kadhaa ikiwemo masuala ya afya, masuala ya jinsia, masuala ya kilimo, masuala ya kuwezesha vijana, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi vile vile na masuala mengine kadha wa kadhaa. Kumbuka kipindi hiki ni kwa kijiji, kwa miji, kwa vijana, kwa familia, kwa kanisa na kwa jamii nzima. Bila shaka kipindi hiki cha Africa Challenge kitakuwa kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2 hadi saa 3 kuanzia tarehe 4. Africa Challenge, informing, educating and edifying Africa Today. Nataka turudi moja kwa moja tuendelee na mgeni wangu ambaye yuko katika studio zetu tukapata kuzungumzia masuala kadha wa kadhaa. Tuzungumzie kuhusiana na masuala ya compensation ama kufidiwa wakati ambapo uharibifu unapofanyika. Labda ni kiwango kipi ambacho kinafikia ambapo unasema kwamba mtu anafidiwa uharibifu unapofanywa na wanyama? Ndio.
Swali nzuri.
Ndio.
Pole, pole. Swali nzuri sana, lakini nataka kufahamisha wasikilizaji ya kwamba sisi kama shirika la huduma kwa wanyamapori, jukumu letu ni kuchunga mwananchi na mali yake. Na tunafanya haya kwa kutumia mbinu mbalimbali ndio tuweze kuhakikisha kwamba yule mnyama hafanyi uharibifu.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na hayo, serikali ilikaa ikajua kwamba hatuwezi zuia hawa wanyamapori 100%
Kweli.
Na pale bahati mbaya inapotokea kwamba uharibifu umefanyika, serikali ilisema kwamba mwananchi asibaki bure.
Ndio.
Ile bidii yake amefanya katika ukulima ama katika ufugaji, asibaki tupu, aweze kuregeshwa mahali ambapo alikuwa.
Kweli. Ndio.
Na inafanya hivyo kwa kupeana fidia.
Ndio.
Fidia ya hasara ambao amepata kutokana na wanyamapori. Naam. Sasa hii sheria ambayo tunatumia ya 2014 ilitoa fursa kwa mwananchi kuweka madai kwa kukitokea na uharibifu wowote wa aidha mimea ama wa mali yake yote ile.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio serikali iweze kutoa fidia. Na hivi viwango ni kwamba kweli serikali ama bunge letu la kitaifa lilikaa likaamua kwamba haiwezi toa fidia kwa kila mnyama pori. Hasara yote inayofanyishwa na kila mnyama pori.
Ndio, ndio. Ndio.
Bali waliangalia wakaona kwamba kuna wanyama ambao ni hatari kwa maisha ya binadamu, wanyama ambao wanasababisha uharibifu zaidi.
Ndio.
Wakasema kwamba hawa wanyama ndio wakileta hasara yoyote fidia inatolewa. Na kwa kutaja tu wachache ni kwamba ni mnyama kama ndovu, simba, chui, Fisi, nyati, mamba, na wanyama kama hao na kina wildebeest, hao wanaitwa nyumbu, duma.
Ndio. Ndio.
Hao ndio wanyama ambao serikali inatoa fidia. Yaani kwa kifupi ni wale wanyama hatari zaidi ambao wanaweza leta madhara kwa binadamu pale unapojaribu labda kumtimua kwa shamba yako ama mahali popote unapokutana naye, ukijaribu kutetea anaweza kuleta madhara.
Ndio.
Naam. Na katika muktadha huo huo waliamua kwamba waliweka kiwango cha fidia kulingana na bei ya soko. Kwa mfano, umepata hasara kwa mimea yako kama ni shamba la mahindi,
Ndio.
tutaangalia ni kiwango gani ambacho kimeharibiwa na labda mapato pale ingekuwa kiasi gani, na labda ukipeleka sokoni kwa bei ya wakati huo ungepata nini.
Ndio. Ndio.
Ndio hapo unapewa fidia kulingana na ule uharibifu umefanyika na mavuno labda yale angepata pale.
Ndio.
Labda ikiwa ni mbuzi ama mfugo wote, ng'ombe, kondoo, tutaangalia huyu kondoo ama ng'ombe ungempeleka sokoni ungemuuza pesa ngapi?
Ndio. Ndio.
Na hatufanyi kazi hiyo peke yetu, tunahusisha wataalamu wengine. Tukija upande wa mimea tunahusisha afisa wa agriculture, kwa sababu afisa wa mimea yeye ndiye anajua kwamba shamba lako hili umelima ungetoa kiwango gani cha mavuno na ungeuza ungepata pesa gani.
Ndio. Ndio.
Tukija upande wa mifugo tunahusisha afisa wa mifugo, ndiye anajua huyu ng'ombe wako ungempeleka sokoni ungepata pesa ngapi.
Ndio.
Sasa wao tunawahusisha ili watuweze kutupatia ama kufanya makadirio ya ile pesa ambayo unastahili kufidiwa.
Ndio.
Pia tuna maafisa wengine ambao wanahusika mambo ya labda ni vitu kama matangi ama nyumba imebomolewa, wanahusishwa kwa sababu wao ndio wataalamu wa hivyo vitu, ndio waweze tuhakikishe kwamba mwananchi hajanyanyaswa.
Ndio. Ndio.
Ikija upande wa mtu amejeruhiwa ama mtu ameuawa, tunahusisha maafisa wetu wa polisi na daktari.
Ndio.
Manake afisa wa polisi lazima aende aangalie pale mtu ameumia kivipi, apewe P3 ajaze.
Ndio.
Kama ni mtu ameuawa kweli ni mnyama wa pori amehusika ama si mnyama wa pori. Kwa hivyo lazima tuhusishe polisi na pia na daktari kwa mambo ya postmortem na kujaza ile fomu inaitwa P3.
Ndio.
Naam.
Mchakato uko namna gani? Manake kuna watu labda mimea yao inaharibika lakini hawajui wa kuanzia, wanaanzia vipi ili kuhakikisha kwamba wanafuata ule mchakato wa kupata ile fidia.
Swali nzuri bwana mtangazaji. Ni kwamba wewe pale unapopata kwamba umepata hasara kutokana na wanyamapori, ni jukumu lako kutoa ripoti kwa kituo chochote cha KWS ambacho kiko karibu, ama usipotupata basi unaweza pitia kwa machifu wetu ambako kila mahali, ama pia hata mzee wa mtaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi tuna simu ambazo zinarahisisha mawasiliano. Ukishatupatia hiyo, tukishapata hiyo habari, basi tutafika hapo haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Tuweze kukagua kwanza, tuthibitishe kwamba ni mnyama wa pori amehusika. Tukishathibitisha kwamba mnyama pori amehusika, ndio tuweze kuhusisha maafisa wengine kama ni agriculture ama livestock, ndio waje wafanye ukaguzi na wajue nini unastahili kulipwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tukishajua kwamba kweli unastahili kupata fidia, kuna fomu ambayo tunakupatia ujaze ambayo itahusisha maafisa wengine na pamoja na chifu wa eneo hilo.
Ndio. Ndio.
Maanake chifu mpaka athibitishe kwamba tukio hilo lilifanyika. Naam. Sasa ukishajaza hiyo fomu unaturudishia, tunazikusanya, tunaziweka pamoja, alafu tunangojea katika kila gatuzi kuna kamati ambayo inakaa kuangalia na kukagua zile forms ambazo tumezipata, ili tuangalie nini mtu anastahili alipwe.
Ndio. Ndio.
Kamati hii inaongozwa na County Commissioner, alafu muhifadhi mkuu wa KWS akiwa ndiye mwandishi. Inahusisha wanakamati wengine kama polisi, ofisa wa agriculture, ofisa wa mifugo na pia ofisa ambaye anahusisha na mambo ya valuation, kama valuation officer, na maafisa, na watu wengine wanne ambao wanakuwa ni wanawakilisha maslahi ya jamii.
Ndio. Ndio.
Ndio katika hiyo kamati tumehusisha watu wanne wa jamii ambao si wafanyakazi wa serikali.
Ndio.
Ni watu wametoka kwa jamii, ndio waweze kuhakikisha kwamba haitasemekana kwamba ni serikali imekaa ikanyanyasa wananchi wake, bali kutakuwa na mwakilishi wa mwananchi pale ndio ahakikishe kwamba mwananchi amepata haki yake.
Ndio.
Naam. Sasa hizo fomu zikishakaliwa zinapelekwa Nairobi.
Ndio.
Kuna kamati ingine pale ya kitaifa pia inakaa ambayo inahusisha Wizara ya Utalii na Wanyamapori, ambao pia watakagua pia, wakishaziangalia zile fomu wahakikisha kwamba ile kazi imefanyika katika magatuzi yetu iko sawa, wanazipeleka hiyo Kwa Wizara ya Fedha, kwenda kudai pesa kwa Wizara ya Fedha kwamba tuko na hizi claims ambazo zinastahili kulipwa.
Tena Nairobi. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Tunaomba pesa tuweze kulipa wananchi.
Ndio.
Naam. Hiyo ni kupitia kwa Wizara ya Utalii na Wanyamapori.
Ndio.
Pesa hizo kishapatikana, tunafahamishwa kwamba pesa zimepatikana kiwango hiki na tunalipa watu hawa kutoka hapa mpaka hapa. Sasa ndio tunatumia majina ya wale watu ambao wamefaulu. Kisha sisi tunawafahamisha kwamba malipo yenu yako karibu, kwa hivyo tunaomba mtupatie akaunti zetu za benki. Manake hii pesa hailipi taslimu. Hii pesa inapita kwa bank.
Ndio, lazima ipitie benki.
Sasa mkulima tunampigia simu, anakuja, tunampatia form, anajaza, anatupatia ruhusa ya kumlipa kupitia kwa akaunti hiyo.
Ndio.
Ndio ikienda kwa mikono tofauti, hiyo makosa ni yake.
Ndio.
Akishatupatia hiyo, tunarudisha tena Nairobi. Nairobi wanaweka pesa hiyo moja kwa moja kwa akaunti yake. Hakuna mahali inapitia kwa mkono ya mtu mwingine.
Ndio.
Inaenda moja kwa moja kwa mwathiriwa.
Kwa account.
Naam.
Bwana Kilodi, kumekuwa na changamoto na wengi wale ambao huathiriwa na hupatikana na uharibifu, unakuta kwamba wanasema kwamba mchakato huu unakuwa mrefu sana, hiyo hela wengine wanadai, wanasema wanadai, wanadai, wengine wanaachana nayo. Huu mchakato, labda kuna mbinu ya kupunguza huu mchakato ili kuhakikisha kwamba hawa wananchi ambao wanaathirika wanapata fidia kwa mapema?
Naam, ni kweli kuna kuchelewa kwa kiwango fulani. Lakini ina sababu zake. Kwanza tujue kwamba tangu uanze mwanzo wa kuripoti mpaka ipitie hizo kamati zote ni muda. Na pia tufahamu kwamba hizi ndio kamati zikae, tunahitaji fedha. Naam. Sasa kabla pesa hazijapatikana, mkipewa ruhusa ya kukaa, kikao haiwezi kufanyika. Lakini kikifanyika ni vikao viwili vile nimesema za kwa county level na kitaifa. Na bado kutoka hapo tena naenda kuomba pesa za kutoka kwa hazina kuu. Kitambo irudi ni muda. Lakini pia si kuchelewa kwa makusudi, bali inategemea pia upatikanaji wa pesa. Kama pesa ziko, watu wanalipa mara moja. Lakini nataka kuhakikishia wananchi ya kwamba kama wewe umetoa madai yako na kila kitu chako kiko sawa, malipo yapo.
Ndio.
Watu wanalipwa, watu wamelipwa wengi, na pia wengi wamebaki.
Ndio.
Lakini nawaambia, nawahakikishia kwamba watafikiwa siku moja.
watafikiwa
Ingawa ni kuchelewa, lakini watafikiwa. Hiyo pia inachangiwa na pato la kitaifa. Pesa ni kidogo, kinagawanywa kila mahali, kila sehemu ipate kidogo kidogo.
Ndio.
Lakini pia serikali ilikuwa tangu mwaka wa 2024 walianzisha mambo ya insurance kuhakikisha kwamba hii angalau mambo ya kujaza makaratasi, kuzunguka kwa chifu nani na nani, tumepita hayo.
Ndio.
Tunakuja kwa ile inaitwa digital, kupitia kwa simu, wanajaza kutoka kwa simu.
Ndio.
Mfumo huu ulikuwa ni mfumo ambao wa majaribio na unajaribiwa katika magatuzi 6 kwa taifa letu la Kenya.
Ndio.
Taita Taveta ikiwa mojawapo, Kajiado, Narok, Meru, Baringo na Laikipia.
Ndio.
Hayo ndio magatuzi ambayo alisema tufanye majaribio kwamba huu mfumo utakuwa bora zaidi kuliko ule wa zamani. Naam. Sasa umefanya kuanzia mwaka 2024 mpaka mwaka 2025, mwaka jana Disemba tarehe 31 ukafungwa. Ndio warudi waangalie huu mfumo ni bora, changamoto zake ni vipi, tuendeleze kwa taifa, tufungue kwa taifa nzima kwa ujumla, ama tuusimamishe.
Ndio.
Sasa sasa hii wako kwa harakati za kuangalia ni wapi kulikuwa na changamoto, ni tuzibe vipi, tuboreshe wapi.
Ndio.
Ndio sasa tuangalie kama utaanzishwa, utasambazwa katika taifa letu kwa nzima kwa ujumla. Kwa hivyo kwa sasa hii huo mfumo umesimama. Ilikuwa tu mkulima ana dial code.
Ndio.
Alafu ana majibu anaenda Nairobi, anarudishiwa mtu ambaye wa kwenda kukagua, anaenda anamjazia kwa simu na mambo yanakuwa rahisi namna hiyo. Lakini sasa imebidi turudi kwa mfumo wa zamani kwa sababu ule mfumo umesimamishwa kidogo uweze kutathminiwa kwamba uko vipi. Naam.
Asante sana Bwana Ndorosi. Hapo hapo katika masuala ya fidia, kuna na hizi claims nafikiri mmezipata, watu wameumwa na nyoka na kukawa na mchakato wa kuhakikisha kwamba vile vile watu ambao wanaumwa na nyoka wanaweza kufidiwa. Labda mchakato huo ulifikia wapi na je, ni kitu ambacho kipo?
Naam, hii sheria ambayo tunatumia vile nilitangulia kusema ilianza kutumika mwaka 2014.
Ndio.
Na wakati tulianza kutumia hii sheria, Kuna wanyama walikuwepo katika ile fidia.
Ndio.
Nyoka akiwemo. Maanake mimi najua swali ngumu sana hapa, swala nyeti hapa ni la nyoka.
Kweli kweli.
Kwa kweli nyoka alikuwa kwa hiyo orodha ya wanyama ambao serikali inatoa fidia.
2014. Ndio.
Kuanzia mwaka wa 2014, mtu yote ambaye alikuwa ameumwa na nyoka mpaka mwaka wa 2018 na akawasilisha madai yake, aidha alilipwa ama atalipwa.
Ndio. Ndio. Anangojea kulipwa. Ndio.
Naam. Lakini pia nataka kufahamisha mtangazaji kwamba sio nyoka wote serikali ilikuwa inatoa fidia.
Ndio. Ish.
Bali ni nyoka mwenye sumu.
Okay.
Manake kwa kufahamisha wananchi sio nyoka wote wenye sumu. Lakini kwa kujilinda wewe mwenyewe, chukulia nyoka wote kwamba wako na sumu. Isije kama kwamba leo nimesema hapa sio nyoka wako wako na sumu, uende kujaribu. Unaweza kujaribu yule mwenye sumu.
Ndio.
Kwa hivyo kwa kujilinda, chukulia nyoka wote wana sumu. Lakini ukweli ni kwamba sio wote wana sumu. Kwa hivyo serikali ilikuwa inatoa fidia kwa mtu ambaye ameumwa na nyoka ambaye mwenye sumu.
Ndio.
Hiyo sheria ilikuanza kutumika tangu mwaka 2014.
Ndio.
Lakini kufikia mwaka 2018 bunge letu likafanya marekebisho.
Okay.
Likaondoa hao nyoka. Nyoka yote kwa ujumla.
Yoyote ukiumwa na nyoka.
Naam, serikali ikaondoa. Kwa hivyo wale ambao waliumwa na nyoka kuanzia 2014 mpaka 18, hao serikali aidha imewaangalia ama itawaangalia.
Ndio. Ndio.
Na sababu haswa ya kutoa huu nyoka ni kwamba mwanzo ilikuwa si rahisi sana kuthibitisha kweli mtu ameumwa na nyoka na ni nyoka mwenye sumu.
Ndio.
Ilikuwa kweli ni vigumu.
Ndio.
Sasa kukawa kidogo kuna ujanja fulani watu waliutumia. Sababu jeraha la nyoka si kama jeraha la ndovu ama simba. Ni kama sindano ile.
Okay.
Naam. Sasa ikawa vigumu sana.
Ndio.
Ikawa sasa kunakuwa na madai mengi sana ya nyoka.
Ya nyoka tu yanakuja.
Hata madai yanatoka mahali ambapo hatujai kusikia kwamba kuna nyoka. Ikawa kila mtu anatokea, mimi nimeumwa na nyoka, mimi nimeumwa na nyoka.
Ndio.
Madai yakawa mengi, ikawa sasa ni vigumu hata serikali kutoa fidia. Na sasa wakaamua mwaka 2018, kuanzia mwaka 2019 Januari, ikawa hakuna mambo ya nyoka.
Waondoe. Ndio. Ndio.
Naam.
Tuzungumzie changamoto nyingine ambayo imekuwa ikisumbua sana, changamoto ya human wildlife conflict ambayo ipo sana. Nafikiri wiki mbili zilizopita tumeshuhudia watu wawili kutoka kule maeneo ya Sagala wameuawa na ndovu. Labda KWS inafanya vipi ili kuhakikisha kwamba inapunguza hivi visa kabisa?
Kwanza pole kwa watu ambao walipoteza wapendwa wao.
Ndio.
Na vile nilikueleza kwamba sisi jukumu letu kumchunga binadamu na mali yake.
Ndio.
Na kwa kweli ni kitu cha kusikitisha. Lakini kwamba tuna hatua kadhaa ambazo tunatumia.
Ndio.
Kwanza ni kuhakikisha kwamba tuko na watu wetu ambao wako karibu na mwananchi. Sehemu zile ambazo tumezitambua kwamba hizi ni maeneo ambayo haya ni maeneo ambayo kwa kweli wanyama wanatokea mara kwa mara.
Ndio.
Tunahakikisha kwamba tuna watu wetu pale. Ili pale tu pindi wanapopata habari kwamba kuna mnyama anakaribia kutoka ama kufanya uharibifu, wanawafikia kwa haraka zaidi. Ndio maana tunapata tunasambaza timu zetu kila mahali maeneo ambayo kwa yako na hatari ya wanyama pori kuvamia.
Ndio.
Pili, tunachukua jukumu la kuelimisha wananchi jinsi ya kuishi na kutangamana na hawa wanyama pori.
Ndio.
Na pia tunafanya mikakati mingine ya kuweka ua kuhakikisha kwamba hizi hifadhi zetu za kitaifa pamoja na hifadhi za kijamii, community conservancies, tunaziweka ua ile ambayo itahakikisha kwamba tumehakikisha kwamba huu mnyama tumemdhibiti akae maeneo yale ambayo anastahili kuwa.
Ndio. Ndio. Hawezi kutoka, ndio. Ndio.
Naam.
So hizo ni baadhi ya mikakati ambazo mmeweka. Labda jambo kama hilo linapotokea, KWS inafanya nini hususan watu wanapopoteza maisha?
Kwanza lazima tufariji jamii. Tuhakikishe kwamba kwanza tuende pale eneo. Kwanza nataka kuomba wananchi.
Ndio.
Pale ambapo kunatokea mtu ameuawa na mnyama wa pori.
Ndio.
Tafadhali tujaribu kukaa mbali na hilo eneo la hali hilo eneo la tukio. Ndio tusije tukapoteza ushahidi.
Ndio.
Maanake tunapoenda pale tunavuruga kabla polisi waje, KWS wafike, tunapoteza ushahidi. Ambapo labda tutakuwa tunamnyima mwathiriwa ama familia yake haki.
Ndio.
Kwa sababu tumeharibu ushahidi wa lile eneo.
Ndio.
Kwa hivyo tunapopata habari hii tunahakikisha kwamba tumejulisha polisi.
Ndio.
Kwa sababu wao ni lazima wafike pale waangalie Hali ilikuwa namna gani mpaka kifo kikatokea? Je, ni mnyama pori alihusika ama ni kulikuwa na mkono wa mtu ama mambo mengine ambayo yanaweza changia kifo?
Ndio.
Maanake kifo si mnyama pori peke yake anahusika. Ndio maana lazima tuwahusishe, wafike pale, wakague, waandike ripoti yao, na sisi pia tuandike ripoti yetu kulingana na vile tumeona pale, kama kuna labda mkanyagano ama chochote, dalili yote inaonyesha kwamba kweli marehemu kifo chake kimehusishwa na mnyama pori.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kisha baada ya hapo mwili utachukuliwa upelekwe kwa hospitali, daktari afanye upasuaji, athibitishe kweli ni mnyama wa pori amehusika ama si mnyama wa pori anahusika.
Ndio.
Pale inapothibitishwa kwamba ni mnyama wa pori amehusika, basi sisi kama KWS kwanza tunatoa pole kwa familia kwa kuwapatia shilingi 30,000 ndio iweze kuwasaidia kidogo katika ile harakati pale za hospitali ya kuhifadhi mwili na labda vitu vidogo vidogo pale vinahitajika pale hospitali, na mambo ya mazishi twende tushirikiane na wao kuwasaidia mambo ya mazishi, tuwafariji.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kisha baada ya hapo wakishamaliza shughuli za mazishi na kila kitu, tunatafuta ama familia inatambua yule mrithi wa marehemu, next of kin.
Ndio. Ndio.
Wakishatambua mrithi wa marehemu ndio tunampatia fomu ajaze, ndio aweze kuanza ile mchakato mzima wa kutafuta fidia.
Ndio. Fidia.
Naam.
Huu ndio mchakato mzima. Msikilizaji, 50 dakika zimekatika baada ya saa 2 saa zilizokata hii Afrika Mashariki. Nataka nikupatie nafasi uulize swali hapo, na swali lolote ungependa kumuuliza afisa Bwana Ndorosi kupitia nambari ya simu 0113770266 ni simu na WhatsApp, SMS 0113719439. Msikilizaji, swali lako kwake ni lipi sifa leo?
Halo, mimi nilikuwa na swali.
Yes. Yes, jina lako nani?
Naitwa
Hello?
Thomas.
Yes, Thomas.
Thomas kutoka Jembeni,
Okay.
Kaloleni huku Mwanamwinga.
Okay.
Swali langu ni hivi, mimi nilishikwa na chatu 85.
Okay.
Na wakati huo wazazi wangu walikuwa ni wazee zaidi, hata sikupata usaidizi. Lakini kutoka saa hii, wakati huo hata saa hii mguu wangu umekufa ganzi, yani hata natembea lakini hauko fresh kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sijui kama unaweza kunisaidiaje hiyo afisa wetu.
75. Okay, sawa sawa. Haya. Thomas kutoka maeneo ya Jembeni, Kaloleni kule Mwanamwinga, anasema kwamba yeye aliumwa na chatu. Anauliza kama anaweza pata msaada. Kabla ya hivyo tumsikilize huyu mwingine kwanza. Sifa hello.
Alberto.
Yes.
Uko vipi bro?
Safi mazee.
Na afisa wetu ujambo?
Sijambo ndugu.
Okay, mimi naitwa Cosmas Maganga kutoka Sagala.
Karibu.
Sasa mimi niko na swali hapa. Swali langu ni kwamba nimesikia ofisa akisema ya kwamba kila mahali kuna watu wao ambao wanalinda ile sehemu.
Okay.
Na sasa kwa mfano mtu ametoka kuchunga. Amekutana na yule mnyama. Na yule mnyama tayari ameanza kumshambulia. Yule mtu atapiga simu saa ngapi ama atatoa ripoti saa ngapi? Paka aje ashughulikiwe mahali hapo. Na pengine hapo mahali hao watu hawako hapo karibu. Sasa huyo mtu atatoa ripoti saa ngapi mpaka aje ashughulikiwe saa ngapi? Na ukiangalia hivi huyo mnyama ameanza kukushambulia. Utatoa ripoti saa ngapi hata ndio uje usaidie saa ngapi? Yangu ndio unaona wale ambao yule mwenye aliuawa kule Sagala.
Ndio.
Ndio ripoti ilikuwa kama hivyo sasa. Maana hangeweza kupiga ripoti saa hiyo hiyo, maana ametokewa na yule mnyama pale pale na ameanza kumshambulia. Kuja kujulikana ni mnyama pori ni baadaye, baada ya kuwa ameshafariki tayari.
Ndio.
Kwa hivyo yangu ni hayo.
Haya, sawa. Cosmas Maganga vile vile yuko kule maeneo ya Sagala. Anauliza, anasema kwamba mko kila mahali na jambo kama lile linapotokea wanaweza kupigaje ripoti masuala kama hayo. Papa Fololo. Vipi? Karibu sana, swali lako gani ba?
Karibia.
Yes. Papa. Naona kuna changamoto ya network papa. Kaa pale ambapo kuna network, alafu uje kupitia nambari ya simu uulize swali lako ukapate kujibiwa. Wakili wa kujitegemea.
Yes,
Safi kabisa, karibu sana. Sauti yako iko chini sana.
Wacha nimuulize huyo ofisa swali.
Yes.
Ofisa, nikuulize tu kuhusiana na hawa wanyama wetu hawa maboko hawa. Kuna boko hapa anakuwa akisumbua, wanasumbua, wanasumbua.
Mnyama gani?
Boko.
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 Boko ni mnyama gani anyway? Kiboko.
Kiboko.
Ah, okay, nice, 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 nice.
Sasa hapa kwetu ndio wengi na wanatuharibia kabisa, wanatuharibia, lakini ukipiga ripoti pale pia mko na utaratibu mzuri sana, lakini kumbe haufuati. Hawa ukiwaambia kuja angalia hapa, kuja, wanasema nenda kalinde, na ukiona amekuja kaa hapo hapo utuite. Basi mimi mwenyewe nimewahi fanya hivi, nikasema nyinyi mnasema tu na mahindi yangu imelipiwa hivi.
Okay.
Labda anatoka sehemu gani ndugu?
Kaenda wakatokea mnani wawili.
Sekretari.
Walipofika wawili, saa hiyo hiyo ilikuwa saa 4 usiku. Waliniambia kuwaona,
Okay.
basi mimi nikawaita, wakasema wako Jipe. Ai, sasa wewe mafuta kwanza hatuna. Sasa mimi nikashindwa, mnasema hao wanyama tuachane nao. Kilima wanyama wanatuharibia, na tena huyu ni mnyama hatari, msogelei. Kiboko huwezi songa karibu na yeye, anakula ukiangalia TV na huwezi mgusa.
Okay.
Sasa kitu kama hizo ofisa, fanya aje? Mimi niko hapa Taveta maeneo inaitwa nani Kimorigo. Niko hapa kwa Kimorigo hapa hivi, niko Maseketeni hapa.
Okay.
Tatizo liko kupitia hiyo. Alafu nimuulize tu kwamba hiyo wanyama ametaja, sijasikia akitaja kicheche.
Kicheche.
Sijajua kama kicheche hapo kwa kundi lao.
Okay.
Maana tuko na miradi yetu kama kuku na kicheche anaingia na vunja vunja zote. So hapo wanipita.
Okay. Haya, wacha tumpatie nafasi kwanza. Kama kutakuwa na maswali mengine tutarudi kuchukua simu, lakini tumpatie nafasi. Na nahisi unataka kuanza na ili la wakili wa kujitegemea kutoka kule Maseketeni kule Taveta. Yuko karibu na Lake Jipe kule. Sasa anazungumzia masuala ya kiboko. Labda utamjibuje huyo?
Ni sawa, nashukuru bwana wakili wa kujitegemea. Wacha pia uwe tegemeo la wengine, tetea wengine pia.
Kweli. Kweli kweli.
Naam. Kwanza swala la kiboko, kwanza ningetaka kuambia wasikilizaji kwamba ni muhimu, jambo la muhimu kutambua mazingira yetu.
Ndio.
Naishi wapi, jirani yangu ni nani? Tukishajua hilo, tutatambua jinsi ya kuishi. Ukiwa una sehemu unalima kando kando na mito ama maziwa na kuna wanyama pori wanaishi pale, za kwa wanyama pori pia wanyama majini, maanake wote wanachungwa.
Ndio. Ndio. Kweli kweli. Kweli.
Kuna kiboko na kakake mamba.
Ndio.
Wala lazima utambue kwamba yale mahali nipo kuna wanyama kama hawa na nitaishi namna gani. Nikienda kuteka maji lazima nitambue kwamba mahali nateka maji kuna mamba, kuna kiboko.
Ndio.
Nikilima lazima nitambue kwamba kuna kiboko anaweza toka pale kwa maji aje kwa shamba langu.
Ndio, ndio.
Na kuna katika yale kila mito ama maziwa kuna zile zinaitwa riparian lands, yale maeneo ambayo hustahili kufanya shughuli yoyote kama kulima.
Kweli kweli.
Ndio wale wanyama wa kutoka majini pia wapate mahali yao ya kula chakula ama mahali ya kujibarizi kidogo.
Kweli.
Lakini unapata watu wamelima mpaka kwa maji, wamechukua yale maeneo ambayo hayastahili kulimwa.
Ndio, ndio.
Lakini pia ni pole kwa ndugu kwa usumbufu wa kiboko, lakini namshauri kwamba asichoke kupiga ripoti.
Ndio.
Wakati wote ashirikiane na maafisa wetu wale wako pale Taveta,
Ndio.
watawasaidia. Huduma ni ya bure, asiitishwe pesa yoyote ya mafuta ama chochote kile.
Ndio.
Yeye ako pale, wako pale kuwahudumia wakati wote, asichoke kuwapigia ripoti, ataenda Kuhudumiwa.
Ndio. Ndio. Aha.
Iwe ni kiboko, iwe ni mamba, wataenda kuhudumiwa.
Ndio.
Lakini la muhimu zaidi ni afahamu kwamba anaishi maeneo ambayo kuna wanyama hatari, ajue vile ataishi nao.
Ndio.
Na atafikia maafisa wetu vipi ili waweze kumsaidia kwa haraka.
Ndio.
Manake kweli maafisa wetu wako pale ili waweze kuwasaidia pale wanapopata hatari ya mashambulizi.
Ndio.
Nikirudi kwa swali lake la pili la kicheche, kicheche hayuko katika ile orodha ya fidia.
Kicheche.
Kicheche ni mnyama mdogo ambaye pia tuko na wanyama wetu kama mbwa ambao rahisi unaweza kumfukuza na apotelee mbali.
Ehe. Ehe.
Naam.
Lakini asiue.
Asiue. Asiue.
Amfukuze lakini asimuue.
Maana asifukuze lakini asiue. Anapozidi sisi pia tupo.
Ndio.
Naam.
Ehe, tuende kwa Cosmas kutoka kule Sagala.
Na Cosmas kutoka Sagala, vile nitangulia kusema kwamba ni tunasikitika kwa vifo ambavyo tumepata.
Ndio. Ndio.
Si eneo la Sagala peke yake, hata taifa zima kwa ujumla kuhusiana na wanyamapori.
Kweli. Ndio.
Lakini pia vile nimetangulia kusema tutambue maeneo yetu, mazingira yetu, kwamba sisi tunaishi karibu na wanyamapori, lazima tujue tutaishi vipi na ni maeneo gani tufike kwa wakati huu na ni maeneo gani tusifike wakati fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuko na hifadhi ya Mgeno hapo pale ndani.
Ndio.
Kuna wanyamapori ambao wako pale. Ile ni hifadhi ya kibinafsi na pia anakumbatia nini swala zima la uhifadhi, ndio aweze kujipatia labda aboreshe mazingira pale, aweze kupata pato la kitaifa pia kutokana na utalii.
Ndio. La uhifadhi, ndio. Kweli.
Na pale kwa bahati mbaya kuna majirani wenzetu ambao wanatoka pale wanaenda kuchunga kule. Ni vizuri wafahamu kwamba umetoka maeneo yako ya kuishi, umeenda msituni, na msituni kuna hatari zake, kuna wanyamapori.
Ndio.
Kwa hivyo tunawashauri tu wakienda kule wawe makini. Na kwa bahati mbaya, hii ni bahati mbaya inatokea. Huwezi, kuna naambiwa saa ingine ajali haina kinga.
Kweli.
Na pia hatuwezi kuwa kila mahali kwa kila mtu ndio tumzuie asipatwe na ajali.
Kweli.
Kwa kweli ni tukio ambalo huwezi kuniambia kwamba umeona ndovu utapata wakati wa ndovu anakukimbiza utapata wakati wa kupiga simu.
Kweli, kweli.
Ile mimi nashauri watu tu kwamba wajue kwamba mahali tunaenda kuna wanyama pori.
Kweli.
Lazima nijichunge vile natembea, nitapita wapi kwa wakati gani.
Ndio.
Lakini pindi unapopata una nafasi ya kutupigia simu, tupigie. Ile ya kutopata nafasi hiyo ni ya bahati mbaya ambayo haiwezi epukika.
Ndio.
Naam.
Haiwezi kuepukika. Kuna swali lingine la Thomas kutoka Jembeni Kaloleni, yuko Kilifi County.
Mwaka wa 2085.
Ndio.
Miaka mingi hiyo. Kwanza pole kwake kwa ile ambayo alipata, lakini kile kitu ambacho sijafahamu ni kwamba aliripoti.
Ndio. Ndio.
Manake kwa kila tukio linaanza na kuripoti.
Ndio.
Kama hujatupatia habari, hakuna jinsi tunaweza kufikia na hatutapata ufahamu kwamba kuna hile ambalo limetokea.
Ndio.
Sasa ningemshauri tu afike kwa ofisi yetu ambayo iko karibu na yeye katika gatuzi la Kilifi.
Ndio.
Kuna ofisi iko Arabuko, kuna ingine iko Watamu, kuna ingine iko Malindi.
Ndio. Ndio.
Mahali popote tu anahisi kwamba kuna ofisi ambayo inaweza kufikia kwa urahisi, afike pale aweza kupata majibu kamili.
Ndio.
Naam.
Right. Haya, kuna mwingine hapa SMS naona anasema ni Mary kutoka Sagala, nasema hapa ndovu ni kama mbuzi na ng'ombe, na ukiwaita wao wanaogopa, na hapo kuna watoto wa shule, tutasaidiwaje hapo? Haya, tashikilia tu papo hapo nimsikie Papa Fololo. Papa Sifa, hello. Right, ameondoka, unaweza kurudi bado, nambari ni hiyo hiyo Papa. Ulize swali 0113770266 nambari yetu ya simu na WhatsApp. SMS namba ni 01 137194 39. Kuna huyu ameuliza kuhusiana na maswala ya atasaidikaje kule maeneo ya Sagala kule ndovu na maswala kama yale. Sema ni kama mbuzi kule.
Kwanza nataka kufahamisha wakazi wa wodi ya Sagala kwa ujumla kwamba kwa kweli wana bahati sana, kwa kuwa kwa eneo dogo tu la Sagala kuzunguka huo mlima wako na timu mbili, timu ambazo zinawahudumia masaa 24.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wasisite kutumia hao watu wetu hapo wakati wote wakiwa na kuwa na hatari yoyote wawafahamishe, wako pale kuwahudumia.
Ndio. Ndio.
Wako na kuna gari iko pale Mwambiti, na kuna gari iko pale Talio.
Ndio.
Ndio waweze kufikia wananchi kwa haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Naam. Na swala la kwamba eti wanaogopa hilo ni jipya kwangu. Kwa sababu kama wewe ni askari unaogopa kwenda mahali wanyama wapo, je, mwananchi naye ataogopa vipi? Wako na maisha pia wao kujichunga. Kando na kuchunga mwananchi na mali yake, pia wao wako na uhai ambao wanataka kuchunga.
Kabisa.
Ukijeruhiwa leo nao ni tegemeo
La ndio.
la familia yako, Basi itakuwa ni hasara kwako.
Kweli.
Lakini haimaanishi kwamba wale ndovu hawataondolewa. Hakuna ripoti ambayo tumepata tukakosa kuwaondoa wale ndovu.
Okay.
Hakuna.
Alright.
Lazima wafike pale wahakikishe kwamba wameondoa.
Okay.
Na ikizidi zaidi tunaweza kuitisha msaada wa helikopta ambayo itakuja kuwasaidia wakiwa chini, helikopta iko juu, ule ndovu lazima atatoka.
Okay.
Naam.
Papa Fololo. Yes. Hello. Hello.
Hello.
Yes, Papa nakupata.
Haya, asante. Habari asubuhi bwana.
Salama, nashukuru.
Sasa mimi nimesikia kusema kwa kwamba waathiriwa walikuwa compensated, but nashangaa ya kwamba nikisema mimi kama mwathiriwa wa 2016 nilivamiwa na ndovu shambani mwangu na wakaja wakala mahindi ekari 3, na tukaripoti. Baada ya kuripoti tukatuma maafisa wa agriculture, wakaja wakaangalia, wakaona hesabu, wakapeleka ofisini. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, mpaka leo hii hatujawahi pewa ripoti yoyote wala hatujawahi lipwa chochote. So nashangaa kusema watu wanakuwa compensated, mimi nashindwa kuelewa ni watu gani hao, ama labda zilikuwa compensated zikawa zikapotelea ndani ya ofisi, labda kufungulia hapo zaidi ya mstari. Yangu ni hayo.
Ilikuwa ni lini Papa?
Nafikiri ilikuwa ni mwaka 2016 kama nimempata vizuri.
Okay.
Lakini sijapata jina lake. Lakini nataka kumhakikishia kwamba kama aliwasilisha madai yake na hajapata fidia, itashughulikiwa.
ndio, ndio,
Ningeomba mahali popote alipo anitafute moja kwa moja kwa ofisi.
ndio
Ama kwa mwisho wa kipindi hiki nitapeana namba ya ofisi.
Ndio.
Ataweza kupiga, anitafute, nitamsaidia kujua kwamba yake iko wapi na imefikia vipi.
ndio, okay,
Asiwe na wasiwasi.
Yeye anatoka hapa maeneo ya Mwambiti.
Mwambiti.
Ndio.
Naam, hapa ni karibu. Anaweza nifikia na lake nitatatua.
Haya, Sifa hello.
Halo Sifa.
Yes, habari ya asubuhi.
Mzuri sana, habari zenu?
Salama sana. Zungumza nani huyo?
Unazungumza na Lilian kutoka Sirienyi.
Habari ya Sirienyi.
Sirienyi kwema, ni mvua tu.
Okay.
Sasa sisi hapa tuko na shida moja. Tuko na nyani na matumbiri nyingi sana, hata tumewacha mashamba kwa sababu ya hizo hao wanyama. Sasa tuna shida tutafanya, maana wamekuwa wengi, tulikuwa hatuna tumbiri, tumbiri zimejaa. Hizo ninio zimejaa. Sasa hata tukilima huwa tunakula, tunapata chakula kidogo, nyingi inaenda na wanyama.
Ndio.
Sasa sisi hapo tutafanyaje?
Okay.
Sisi tuomba tu msaada, maana watusaidie, maana sasa mashamba mengi yamelala, watu hawalimi. Sababu tulikuwa na hizo manyani, lakini sasa hii matumbiri yamejaa nyingi tu.
Okay.
Sasa hatujui zimetoka wapi, sisi tunashindwa.
Haya. Sawa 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 sawa, Lilian kutoka maeneo ya Sirienyi, mambo ya tumbili, na nimesikia kuna wakati viongozi walikuwa wakizungumzia hiyo swala la tumbili. Sijui walikuwa wanataka ifanywe namna gani. Anyway, acha nimsikilize Kambale wa nchi kavu. Kambale.
Ndio mimi baba.
Karibu.
Nashukuru.
Yes.
Sasa mimi nataka kuuliza swali. Huyo bwana amesema ati nini kicheche asiuliwe na kuku zangu zinaliwa. Je, nitapata hasara kicheche afaulu au namna gani?
Okay.
Mimi nashangaa sasa kicheche yeye anakula kuku.
ndio
Na sasa yeye anasema ati asiuliwe.
Ndio.
Sasa mimi nikidai watanilipa? Kama kuku zangu hapa zimeliwa 6.
Okay.
Sasa mimi zinatoboa nyumba inaingia, nachukua kuku.
Ndio.
Inakwenda. Haya, sasa mimi nashangaa sasa wao watanilipa?
Haya, asante sana mzee wetu.
Baba.
Haya, Kambale wa nchi kavu anaitwa mzee Laban Mshila, yuko na umri wa miaka 94. Mzee mchapakazi, huwa analima, anaamka asubuhi na umri wake Anafanya ufugaji sasa analalamikia mambo ya kicheche. Tuanzie tu papo hapo Bwana Ndorosi.
Na mpole mzee Kambale.
Ndio.
Na kwa hakika ni vile tu vile nitangulia kusema kwamba wengi hawa wanyama wa pori ni wanyama ambao tunaweza dhibiti kwa mbinu tofauti tofauti.
Ndio.
Ila tu ni vile labda wengine hatujawafikia.
Ndio.
Lakini kwa sababu nimesema nitapeana namba ya simu, nafikiri wataweza kutufikia na tutaweza kuwapatia ushauri ama kuwahudumia vile wanavyostahili.
Ndio. Kweli. Ndio.
Nafikiri watu wengi ni ufahamu hawana.
Kweli.
Lakini wakitufikia tutawatembelea na labda tutaonyesha mbinu ambazo wanaweza kuzitumia wao wenyewe za kuweza kuwadhibiti wanyama pori.
Ndio.
Kwa hivyo nitapeana namba hiyo na tutaweza kuwahudumia. Wasiwe na wasiwasi.
Ndio.
Sawa.
Kuna Lilian wa Sirienyi amezungumzia masuala ya tumbili, sijui.
Vile vile nimesema watu wengi wanapata hizi hasara kwa sababu hawajui watufikie vipi.
Ndio.
Hao pia watumbili na nyani kama vile Sirienyi. Sirienyi kwa wapi ndugu?
Sirienyi nafikiri iko kama unaelekea Taveta.
Sawa. Popote pale walipo, nitapeana namba ya simu, watatupigia, tutaweza kuwafikia na tuwahudumie.
Ndio. Ndio.
Naam.
Nafikiri ni baadhi tu ya maswali ambayo yanaendelea kuulizwa, na vile ulivyosema, kuna mengi nafikiri wanataka kuuliza. Kama Holiness na yuko kule maeneo ya Zongwani, naomba kumuuliza atatusaidia vipi ndovu huku Zongwani wako na imekuwa hatari watoto kwenda shuleni, anaweza kutusaidia vipi? Na kuna ndovu wanakunywa maji manyumbani kwa mitungi na ni hatari sana ukijaribu kumfukuza na kufuata. Nafikiri umejibu haya maswali, yanakaa kufanana. Sifa, hello.
Hello, Albert Mwanyasi sir.
Yes, Mwanyumba mrefu saa.
Habari ya studio bwana.
Salama sana saa, karibu sana saa.
Asante sana saa. Kwema?
Kwema kabisa saa.
Haya, wacha niingie kwa mada tu kwa ufupi.
Twende kazi.
Nimemsikiza huyo ofisa akiongea hapo.
Ndio.
Wanaongeanga vizuri sana. Mimi si nilikwambia mimi nimelalamika, mimi ni mwadhiriwa wa wanyamapori. Si nilikuelezea wakati ule?
Ulinielezea.
Since 2014. Na nikajaza fomu kila kitu, nikamaliza kila kitu, nikaenda kwa polisi, nikaenda wapi, kwa agriculture, kwa nani na nani, nikamaliza kila kitu. Lakini nashangaa pesa ilitoka wakati mwingine.
Ndio.
Jina yangu haikuwa kwa orodha, nikamwambia bado jina yako haijaninio. Sasa mimi ninashangaa hii pesa nitaipata kweli ama nitakufa ni yake?
Itabidi usubiri, Mwanyumba mrefu wanasema tuwe na subra. Wanasema tuwe na subra.
Lakini sasa since 2014 bwana, unajua hapo ni mbali sana.
Haya, afisa yuko hapa atakujibu bwana.
Asante, asante sana sana.
Sawa sawa. Tuanzie tu papo hapo.
Bwana Mwanyumba, la muhimu hapa ni kwamba hata yeye mwenyewe amekubali kwamba kuna wale walilipwa.
Kweli.
Na vile nilitangulia kusema kwamba pesa haikuwa inatosha kulipa kila mtu.
Kweli.
Sasa wanalipa kwa awamu na watu wachache leo, kesho wengine, hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku wote watalipwa.
Kweli.
Kwa hivyo ninamwomba tu awe na subira. Watu wanalipwa, watu wamelipwa, wanalipwa na watalipwa.
Ndio. Ndio.
Na na uhakika hivi karibuni tutasikia habari njema.
Okay.
Na ile kitu ningeomba tu. Unajua saa nyingine malipo yanatokea, unatafuta mwenye ambaye anafaa kupatia akaunti yake ndio aweze kulipa, hapatikani kwa simu.
Hapatikani kwa simu.
Simu alifuliza akatupa hiyo line.
Haya.
Ukipiga simu inaenda Marsabit. Unapata walalo huko anakuambia hello. Sasa naomba tu ile namba ambayo walipeana wasipoteze, ndio tuwafikie kwa haraka.
Ndio. Okay. Okay.
Lakini hilo pia si tatizo. Watu tukimkosa tutatafuta chifu wake, atamfikia. Kwa hivyo wasio na wasiwasi.
Okay. Sawa sawa.
Nikirudi kwa mambo ya Holiness, ako Zongwani, ni ile tatizo zima la Talio na Sagala kwa ujumla.
Ndio. Kweli.
Tuko na maafisa pale wanawahudumia na watazidi kuwahudumia. Ndio tumekuwa na shida ya changamoto ya ndovu kutafuta maji kwa sababu kulikuwa kumekauka.
Kweli.
Lakini tunashukuru saa hii mvua imenyesha na maji yanapatikana kila mahali.
Mvua zimeanza kunyesha.
Tunaona kwamba ili tatizo litapungua kwa kiwango fulani.
Ndio.
Lakini jibu linakuja na waya. Waya ikishapita na tutafute maji kule, tutafutie maji ndovu kule ndani ya hifadhi.
Ndio.
Nafikiri hili tatizo tutalipunguza kwa kiwango kikubwa. Naam.
Tatizo hili tutalipunguza kwa kiwango kikubwa, anasema Bwana Ndorosi hapo kwa njia ya sawasawa tena zaidi. Nataka kwa sababu muda wetu umetupa kisogo, nataka tumalizie malizie, lakini kabla ya hapo kuna changamoto moja ambayo nimesahau kuiangazia, sijui kama ipo bado ama imetokomea, changamoto ya uwindaji haramu. Je, katika kaunti ya Taita Taveta na katika mbuga zetu za uhifadhi bado kunao watu ambao wanafanya uwindaji haramu?
Kwa kweli umeongea swala muhimu sana.
Ndio.
Na uwindaji haramu upo. Na si Taita Taveta Peke yake.
Ndio.
Ni kwa taifa zima kwa ujumla na ulimwengu mzima kwa ujumla.
Ndio.
Ndio maana hata sheria zikatungwa kwamba unapofanya hili, unapowinda swara, unapowinda ndovu, adhabu yake ndio hii.
Kweli.
Huu uwindaji upo na sana, katika gatuzi letu la Taita Taveta tunashuhudia sana uwindaji wa hawa wanyama kama swara, nyati, twiga.
Ndio. Ndio.
Na watu wameshikwa wengi, watu wamefungwa na bado wanazidi kutafutwa. Manake kwa kweli kuna watu wameamini kwamba hapa ndio kuna mlo.
Ndio.
Hapa ndio atapata school fees.
Riziki, ndio.
Lakini unapata riziki kwa kuvunja sheria.
Ndio.
Na pale sheria unapopatikana lazima utaadhibiwa.
Ndio.
Na kitu ambacho nafaa kila mtu afahamu ni kwamba uwindaji wa wanyamapori unachangia pia katika mgogoro baina ya wanyamapori na binadamu.
Ndio. Okay.
Kwa sababu gani? Leo hii umeenda umewinda twiga, umewinda swara, umewinda nyati.
Ndio. Ndio.
Na hiki ndio chakula Mungu alipatia simba, fisi na kina chui.
Ndio.
Pale unapomaliza hawa wanyamapori, hawa wanyama kama swara, simba unafikiri ataishi vipi?
Ndio.
Lazima atakuja kujitafutia huku nje. Atatafuta mbuzi, atafutafuta ng'ombe. Unaona?
Ndio.
Hapo unachangia katika uwindaji wa wanyamapori. Wewe umeenda umewinda swara, lakini umesahau kwamba umepunguza chakula cha simba. Sasa unafanya yule simba akitoka hata kuja kwako wewe, yeye mahali popote atapata mifugo, atapita nao.
Ndio.
Unaona? Sasa wewe umefaidi swara, lakini mwingine amepoteza mbuzi.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Umepunguza kile chakula cha wale wanyama wala nyama.
Ndio.
Na wao hawajui mahali pengine. Wewe ukikosa nyama utaenda bucha.
Ndio.
Lakini yule simba anapokosa swara itabidi aitafutie kwingine na itakuwa ni hasara kwa mtu mwingine.
Unatafuta mtu. Ndio.
Kwa hivyo ningewasihi wananchi wasishiriki katika uwindaji wa wanyamapori. Kwanza unapoteza pato la kitaifa, maanake hao wanyama wanapopotea tunapunguza watalii.
Ndio.
Watalii hawawezi kuja hapa kuona sisi, watakuja kuona wanyamapori.
Ndio.
Na kama wanyama wa pori wamepotea, basi hakutakuwa na kazi.
Kweli. Ndio.
Na tunaambiwa serikali inang'ang'ana kutengeneza nafasi za kazi. Lakini sasa serikali iking'ang'ana kutengeneza nafasi za kazi, lazima sisi kama wananchi tuhifadhi zile nafasi ambazo zipo, tusizipoteze.
Ndio.
Ndio tuweze kuhakikisha kwamba wanyama wapo na hakutakuwa na uwindaji wa wanyamapori.
Ndio. Ndio.
Pili, hawa wanyama, ulaji wa wanyamapori si hasara kwa serikali peke yake kwamba wanyama wanapungua, watalii watapungua.
Ndio.
Pia unaleta hatari ya magonjwa. Hawa wanyama wa pori, ulaji wa wanyamapori unaweza leta magonjwa kama kimeta, anthrax, magonjwa ya kichaa cha mbwa, kwa sababu ni nyama ambayo haijakaguliwa.
Ndio. Ndio.
Wewe unaweza kwenda pale uchukue mnyama uue uje uzie watu, ambapo unapata sasa wewe mtu mmoja umesababisha kijiji kizima kulia kwa sababu umeuzia nyama ambayo haijakaguliwa.
Ndio.
Naam.
Asante tena zaidi. Kesho kuna siku muhimu sana, si Taita Taveta, si Kenya, bali dunia nzima, siku ya wanyamapori duniani. Labda hii ni siku aina gani, Bwana Ndorosi?
Kesho ni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2026.
Ndio.
Na kila tarehe 3 ya mwezi wa 3 kila mwaka ulimwengu mzima unasherehekea siku ya wanyamapori duniani.
Kila mwaka.
Na nikiongea wanyamapori hapa nimejumuisha pia mazingira kwa ujumla ya miti yake.
Ndio. Na miti na mimea. Ndio.
Sasa kesho ulimwengu mzima unasherehekea, itaadhimisha hii sherehe ya wanyamapori duniani.
Ndio.
Na katika kitaifa tutakuwa pale Rimoi, Rimoi National Reserve.
Ndio.
Hapo ndipo kutakuwa na sherehe za kitaifa.
Za kitaifa, ndio.
Lakini katika gatuzi letu la Taita Taveta, sherehe hizo tutasherehekea pale Taveta, uwanja wa Sato, Sato Grounds.
Ndio. So wakili wa kujitegemea na watu wa Taveta kesho, Mupatane na hao watu moja kwa moja, mwaulize maswali.
Nawaalika sana. Nawaalika pale, utakuja pale, utapata sherehe kidogo pale na utaweza kujibiwa maswali yako ambayo labda utakuwa nayo moja kwa moja. Kwa hiyo nawaalika wote wakazi wa Taita Taveta wajumuike pale Sato Grounds pale Taveta kesho, ndio sherehe zitakuwa hapo.
Ndio.
Hii ni sherehe ambayo tutakuwa tunasherehekea utamaduni wetu, our culture, our heritage, urithi wetu na mambo ya uhifadhi wa wanyamapori na mazingira kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Naam.
Itaanza saa ngapi labda hafla hiyo?
Tunaomba wananchi wafike hapo kuanzia saa 2, sherehe zitakuwa zinaanza.
So sherehe hizo
Tunataka zimalizike mapema, watu warudi makwao, waendelee na shughuli zao.
Maanake mvua zinanyesha.
Ndio.
Labda kauli mbiu ya mwaka huu ni inasemaje?
Kauli mbiu ya mwaka huu inahusiana na mambo ya uhifadhi wa our heritage, our culture na mambo ya miti asilia, zile miti ambazo unajua katika sisi wa Afrika tulikuwa na utamaduni wetu wa kutegemea miti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Miti ni dawa, sio?
Miti ni dawa, ndio.
Hii miti lazima tujue kwamba tunahifadhi, tunakumbuka vile tulikuwa tunazitumia hapo zamani katika kutafuta madawa.
Ndio.
Naam.
Okay.
Hiyo kuhakikisha kwamba hiyo miti inahifadhiwa ambayo inachangia katika afya yetu.
Ndio.
Tukihifadhi hii miti inatuchangia katika afya zetu za vile tunavyoishi hapa na kuhakikisha kwamba hiyo miti inahifadhiwa na madawa yapo. Naam.
Madawa.
Ukiangalia hapo zamani watu wetu walikuwa wanategemea sana miti. Na sasa utafiti unaonyesha kwamba 20% ya dawa zile tunatumia zinategemea miti. Naam.
Dawa zinategemea miti, anavyosema hapa Bwana Ndorosi. Mwashumbe amepiga simu sana, wacha nimsikilize. Mwashumbe.
Sasa mimi nilikuwa nauliza kama shirika kubwa kama hilo la kimataifa, alafu unakuta mtu amechimba maji yake mwenyewe, alafu ndovu zinakuja zina nini?
La kitaifa.
Kwa nini wasichimbe maji? Sababu shida kubwa ni wanyama kuja tafuta maji hapo. Wachimbe tu na mashini, waweke sola zao, maji yakimwagika hapo, wanyama wakinywa maji hapo hawatakuja kwetu. Kwa hayo machache, ubarikiwe.
Haya. Mwashumbe kutoka maeneo kwa Kele amepiga sana, amepiga sana, nikaona nimsikilize tu. Na kabla hapo mzee wangu Andrew Malago vile vile anapiga simu hapa.
Hello.
Hello.
Jambo.
Ye, jambo, karibu sana.
Baada ya siku nyingi bwana.
Karibu sana mzee wangu Andrew Malago.
Nashukuru. Sasa
Ndio.
naomba niulize swali kidogo tu hapo huo ndugu yetu aliyoko hapo nini studio
Ndio.
kuhusu ile percentage ile imeshikiliwa na KWS. Kulingana na percentage yake ni 62%. Ndio imeshikilia hiyo sehemu yote ya wanyamapori.
Ndio.
Na ni kwa nini wanyamapori kama wako na nafasi kubwa hivyo wanakuja kutatiza watu wa only 11%?
Ndio.
Wanaweza kutuambia sababu yake ni nini? Wanashindwa kuwadhibiti ama ni nini? Pili,
Ndio.
mnyama kama swara, sungura, nini amekuja shambani kwa mtu, hakufuatwa huko kwa nini, kwa KWS, kwa National Park.
Ndio. Ndio.
Inakuwaje huyo mtu akishikwa anapotezwa na saa ingine hapelekwi kotini, anapotea hivi hivi tu. Naweza kutuambia sababu yake nini? Ni section ipi wanatumia kupoteza mwanadamu?
Kuna mtu umesikia amepotezwa labda, Bwana Malago?
Kuna vijana mpaka sasa hawajajulikana mahali walipo, wa Makingali hapo juu.
Okay. Haya. Asante.
Long time, ni karibu miaka 7 sasa.
Okay. Haya. Mzee wetu Andrew Malago, tuanzie hapo, anazungumzia kuhusiana na masuala ya kutothibiti na zaidi ya yote amezungumzia kuhusiana na sijui kama kuna cases kama hizo kweli zinaripotiwa.
Naam, nikianza na swali lake la kwanza ni kwamba kweli kuna asilimia kubwa ya eneo tengevu la uhifadhi katika gatuzi letu la Taita Taveta.
Ndio. Kweli.
Na kwa nini wanyama hawakai huku, wanakaa nje? Ile kitu ambacho tunafaa nifahamishe wananchi ni kwamba hawa wanyama kweli tumewatengea hayo maeneo,
Ndio. Kweli.
lakini wanyama hawajui mpaka. Wanapokuwa pale msituni, wao wanajua hii maeneo yote ni yao.
Ndio.
Wakati wanatembea tembea, wanajipata wameingia kwa makazi ya binadamu.
Ndio.
Tuko na hifadhi yetu ya Tsavo East, Tsavo Mashariki, ambayo iko na wanyama.
Ndio.
Lakini tukivuka upande mwingine kuna Tsavo Mashariki ambapo wanyama wanatoka eneo moja hadi lingine, kwa sababu kuna maeneo ya wanajua tangu zamani hii ndio ilikuwa njia yao ya kuhama kutoka eneo moja hadi lingine.
Ndio. Kweli. Ya kuhama. Kweli.
Na wakati wanahama kutoka eneo moja hadi lingine, hapo katikati kuna wanapata kwamba ile ilikuwa ni mahali walikuwa wanapitia, sasa ni mashamba ya watu, ni makazi ya binadamu.
Aha, ndio.
Sasa wanapopita pale lazima kuwe na Huo mgogoro.
Mhm.
Na hili hatuwezi kuepukika.
Ndio.
Hatuwezi epuka kwa sababu lazima mnyama atatoka hapa ataenda Tsavo East, atoke Tsavo East aende Tsavo West, atoke pia hapa aende mpaka Mkomazi upande wa Tanzania, kwa sababu wanajua hayo yote ni maeneo yao.
Ndio. Ndio. Kule Tanzania.
Makosa si ya mnyama, sababu mnyama hajui mpaka, hana mpaka. Lakini ni bidii yetu kuhakikisha kwamba wakishatoka hivyo tunawarudisha.
Ndio.
Hii ni bahati mbaya, anatoka anakuwa anajipata kwa makazi ya binadamu, lakini pia ni jukumu letu kumrudisha. Sio kwamba wametushinda, lakini inatokea bahati mbaya kwamba anajipata kwa makazi ya binadamu. Kama tungekuwa tumefanya mipangilio mizuri, tukahifadhi zile zinaitwa wildlife corridors, kwamba mnyama anaweza toka hapa aende mpaka Tanzania bila kuingia kwa sehemu za binadamu, hilo tatizo tungelikuwa tumelipunguza kwa kiwango kubwa.
Ndio. Ndio.
Lakini unapata kwamba zile zilikuwa maeneo ya wanyama, hizo zilikuwa njia za wanyama, tumezigeuza tukatafuta mambo ya pato la kujipatia pato la kila siku.
Ndio.
Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho sisi wenyewe tumechangia, lakini kwa kushirikiana na wadau wengine tutahakikisha kwamba hili tatizo tunatatua. Naam. Nikirudi kwa swali lake la pili, anasema kwamba kuna watu wamepotea.
La pili. Amezungumzia watu kupotezwa.
Sasa unajua kila mtu akipotea haimaanishi kwamba KWS ndio amempoteza.
Ndio.
Mtu anaweza kuwa ametoka hapa ameenda zake ziara zake nje kutembea, ama ametoka hapa ameenda sehemu nyingine ya nchi, hajawasiliana na watu.
Ndio.
Sasa isichukuliwe kwamba ni KWS wamempoteza.
Ndio.
Sisi tukishika mtuhumiwa yoyote lazima tumfikishe kwa kituo cha polisi.
Ndio.
Na ukishamfikisha kwa kituo cha polisi kuna utaratibu. Atafikishwa, kama ataonekana kweli kuna ushahidi ambao unaweza lazima apelekwe kotini, atapelekwa.
Ndio.
Kama hakuna ushahidi wa kutosha kumfikisha mahakamani, basi ataachiliwa. Na akifikishwa mahakamani yeye ni ataenda kujitetea pale, na kama koti itaamua kumfunga, hilo jukumu la koti.
Ndio.
Lakini kwamba sisi hatuvoti, sisi tunafuata sheria.
Ndio.
Hatuwezi kupoteza mtu. Lakini la muhimu zaidi tuache mambo ya uvumi.
Ndio.
Tuko na sheria.
Kweli.
Kama kweli una ithibati kwamba mtu fulani alishikwa na akapotezwa, tuko na vyombo vya dola, uende peana habari pale na uchunguzi utafanyika na ambaye anahusika atachukuliwa hatua.
Ndio.
Naam.
Kuna ujumbe hapa umetumwa na nikawa nacheka hapa. Anasema Alberto, mimi nasema hivi, hakuna vile mtu anaweza kuhamasishwa na mnyama pori. Isitoshe hao maafisa wenye wako area ya Mwambiti huwa tunawaona kazi yao ni kuzunguka. Kuna mahali panaitwa kwa Zero Mnazi, ndio unauzwanga pale. Sasa gari inaingizwa ndani ndani, mahali haionekani, na wanaingia kwa mnazi, na kama huamini fanya uchunguzi na utaona. Cosmas Maganga anasema hivi.
Ni sawa ndugu mtangazaji na bwana Cosmas Maganga.
Ndio.
Lazima ufahamu ya kwamba wale maafisa wameletwa hapo karibu kuhudumia ni watu wako wako pale kukuhudumia, ni wafanyakazi wako, wewe ndio mwajiri wao.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingi mazingira sisi wenyewe ndio tunajitengenezea.
Ndio.
Sisemi kwamba maafisa wangu ni walevi na wala siwatetei kwamba hawanywi, lakini wewe mwananchi ambaye unajua kwamba huyu jamaa amekuja kukuhudumia pale, kwa nini uruhusu upeane mazingira ambayo itawatoa katika laini yao ya kazi?
Ndio. Ndio.
Tafadhali kama kuna kitu chochote kinafanyika kando na kile ambacho tumewatuma kufanya pale, naomba watufahamishe mara moja na hatua tutachukua.
Ndio.
Lakini kama utanyamazia, kwa kweli hatutapata hii habari na hamtapata ile huduma ambayo mnahitaji.
Alright.
Wacha wawe hapo wahudumie kwa lile ambalo limewaleta pale. Naam.
Kuna maswali mengi yanaendelea kuulizwa kupitia jumbe mfupi na simu, lakini muda wetu umetupa kisogo sana. Kuna nambari ambayo ulisema utawapatia, naomba uwapatie, ndio sasa hiyo maswali mengine imebaki wakuwaulize huko, muone vile mtawasaidia.
Nashukuru sana bwana mtangazaji na wasikilizaji wote wa Radio Sifa.
Ndio.
Nashukuru kwa wewe kutualika hapa ili tuweze kuzungumza na wateja wetu ama waajiri wetu moja kwa moja.
Ndio.
Tuko na namba ambayo tunasema ni hotline, ambao wakati wote ukipiga unaweza kupewa huduma, ambayo ni 0718 672 850.
Ndio. Ndio.
0718 672 850.
Ndio.
Wakati wote ukiwa na shida yote ambayo inahusiana na wanyamapori ama swali lolote kuhusiana na wanyamapori, Tafadhali tupigie, tutaweza kuhudumia.
Ndio.
Lakini pia ningewasihi, tumieni wale maafisa ambao wako hapo karibu.
Ndio.
Naam, watumie, watakuhudumia.
Ndio.
Kama imefikia mahali ambapo hujahudumiwa vile inavyostahili, tafadhali tufahamishe.
Okay.
Wakati mwingine unaweza kuwakosa, piga kwa ofisi.
Alright.
Kama masuala ya compensation, piga moja kwa moja kwa hiyo namba na tutakuhudumia.
Okay.
Naam.
Asante sana. Kabla tuondoke, naona ulikuja na mwenzako hapa, labda tusikie tu sauti yake. Labda useme tu jina lako ni nani, na zaidi ya yote unaweza kuwafahamisha wasikilizaji nafasi yako ambayo unashikilia pale katika KWS.
Labda kabla ni mwalike ajitambulishe, wacha nichukue fursa hii kwa mara ya pili kualika wananchi wote wa gatuzi la Taita Taveta ama mtu yoyote ambaye atakuwa mahali popote alipo kujiunga na sisi katika kusherehekea siku ya wanyamapori duniani ambapo ni hapo kesho tarehe 3 mwezi wa 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na pia nitoe fursa hii kuwarai wananchi wa Kenya kwa ujumla watembelee mbuga zetu za kitaifa.
Ndio.
Tuko na bahati ya kuwa na mbuga za kitaifa katika maeneo mengi ya taifa letu hili.
Ndio. Ndio.
Wacha wananchi watoke waende watembelee hizi mbuga zetu za kitaifa, waone rasilimali zao vile zinatunzwa, wapate hewa safi, mazingira safi, watoe ile uchovu ambao wanakuwa nao na matatizo ya kiakili.
Ndio.
Ukifika hapa leo utatulia akili, ujionee ile kitu ambacho unachungiwa hapo, ndio kesho utajua kweli ni kwa nini mtu atoke mbali taifa lingine aje aenjoy vitu ambavyo ni vya kwenu hapa na wewe mwenyewe hapa hujaenjoy.
Ndio. Ndio.
Tuacha tujivunie rasilimali zetu, na tunawalika tembeeni kote kila taifa letu ili kuna nini sehemu sana za nyingi sana za kujivinjari.
Ndio.
Angalau peleka watoto, peleka familia yako kwa mbuga zetu ili waweze kutembelea, waweze kujua nini wanacho kama rasilimali yao.
Ndio. Oh, okay.
Na acha nichukue fursa hii kumwalika mwenzangu ajitambulishe.
Okay. Ndio.
Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Kwa majina naitwa Sylvia Rotich.
Aha.
Nafanya KWS. Tunafanya kazi na ofisa mwenzangu CWS.
Ndio.
Kazi yetu ni kuhudumia watu wa community na wanyama pori pia. Yeah.
Utawaambia vipi wasikilizaji wetu kuhusiana na masuala ya uhifadhi wa mazingira na kuhusiana na siku ya kesho ambayo inafanyika kule Taveta Sato Stadium?
Kwa mambo ya uhifadhi, kama hiyo event ya kesho, tunawalika wakazi wote wa Taita Taveta. Kwa wenye wataweza kufika, tutakutana huko tusherekee mambo ya uhifadhi na tufunzane mambo mengi. Kuna masuala mengi inahusiana na uhifadhi, tutapatana huko tutaongelea.
Ndio.
Yeah.
Okay. Asante sana na shukrani za dhati kwa kutenga muda wenu na kuja hapa katika studio zetu za Sifa FM Pumzi ya Uhai na kuzungumza na wasikilizaji wetu, kuwajuza mengi. Nafikiri wengi wamepata elimu, manake vile ulivyosema, wakati mwingine wananchi wanakosa, hawaelewi mambo mengine, na wakati mnapojitokeza na wanasema kwamba wakati mwingine mnaogopa maswali, lakini wamekuja hapa wamejibu maswali yenu, na nafikiri kuendelea mbele kutakuwa na ule uhusiano mzuri kati ya maafisa wa KWS na vile vile wananchi.
Nashukuru sana kwa kutualika na bado tuko kwa hudumia.
Ndio.
Namba za simu nimepeana, tufikie wakati wote ule.
Ndio, ndio.
Kwa na mikutano pia tutawatembelea tuongee na nyinyi huko mashinani, ndio muweze kufahamu kwa nini tuhifadhi wanyamapori, kwa nini tuhifadhi mazingira yetu, na jukumu lako na haki yako ni gani kama mwananchi.
Ndio. Kweli. Ndio. Alright.
Asante sana.
Asante sana na kazi nzuri ambayo mnafanya. Tunawatambua sana manake kushinda kuhakikisha, umesikia anasema wanafanya kazi 24/7. Mimi nafanya hapa mpaka 8 hours, naenda nyumbani kupumzika, kukaa na familia, kulala, lakini maafisa wa usalama wako 24 hours. Kazi nzuri ambayo mnafanya. Asante sana. Asante sana. Asante sana msikilizaji, amekuwa ni Ndorosi Kilodi. Huyu ni afisa kutoka shirika la uhifadhi wanyamapori KWS. Amekuwa na mwenzake papa hapa katika studio Sylvia Rotich. Vile vile tumekuwa nao katika studio zetu kuangazia masuala ya hifadhi na kuhusiana na hafla ambayo itakuwa inafanyika hapo kesho. Ushapata nambari ya mawasiliano. Sasa ukiwa na swali lolote, kutaka kuuliza maswali mengi mmeuliza hapa, wengi hatujaweza kuchukua simu zenu, lakini ile nambari ambayo amepewa itumieni vizuri. Itumieni vizuri, ulizeni maswali na watu wa Taveta mujitokeze pale Sato Stadium Mpatane nao humundu humundu, mwaulize maswali ya moja kwa moja. Watakuwa pale ili kuhakikisha kwamba wanajibu maswali yenu wakati ambapo wanasherehekea hafla ya siku ya wanyamapori duniani. Msikilizaji, ni kipindi kizima cha Sifa Asubuhi, zimekatika dakika 34 baada ya saa 3 saa zilizo kata hii ya Afrika Mashariki. Nataka nizame, lakini napozama nakuacha na kipindi cha Dorothy kwa lugha Kitaita, kisikiliza kwa makini. Ukina swali, maoni na mapendekezo, tumia nambari zetu za simu 0113770266, hiyo ni simu na WhatsApp. Alafu kuna SMS namba 0113719439. Bila shaka ukitumia nambari hiyo ya mawasiliano itakuwa ni jambo la sawa tena zaidi. Mimi nazama, lakini nitarudi kwa muda usio mrefu. Rudi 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 kwa muda usio